A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Ndugu yangu mgeni rasmi, pamoja na viongozi wa dini na wanahabari wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu nyote. Kulingana na muda ulivyokuwa finyo kwa mgeni rasmi, nitafupisha hotuba yangu ambayo ilikuwa chini ya unwan au yenye mada inayosema mtazamo wa Uislamu juu ya habari na usahihi wake. Hotuba hii ambayo ilikuwa inahitajia muda mrefu, lakini tutajaribu kuifupisha kulingana na udhuru ambao umemtokea mgeni rasmi. Kwa kuanza mada hii, napenda nianze na maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Hadithul Qudsi anaposema ya kwamba kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'raf. Mungu anasema mimi nilikuwa ni kanzi, mimi nilikuwa ni kitu kilichojificha, mimi nilikuwa ni kitu ambacho hakijulikani, nikawatuma mitume likai uraf, nikawatuma mitume ili niweze kujulikana. Katika mada hii tutakuwa na nukta tano ambazo hatutozisherehesha kwa kirefu. Nukta ya kwanza tutazungumzia nafasi ya wanahabari katika jamii. Nafasi yenu nyinyi kama wanahabari ndani ya jamii ya Watanzania hususan. Pili, tutazungumzia uhuru wa wanahabari, hurriyatul i'lamiyin, na tutatafsiri vile vile tunakusudia nini tunaposema uhuru wa wanahabari. Nukta ya tatu tutazungumzia khuturatul fitna, hatari ya wanahabari wanapoandika habari ambazo hazijahakikiwa, habari ambazo zinaweza kuichanganya jamii na kuiharibu jamii. Nimeziita habari za fitna, khuturatul fitna. Nukta ya nne nimeiita Alkatibu at-Tanzani, mwandishi mzalendo, mwandishi mzawa, awe Muislamu awe Mkristo, anaandika vipi? Na nukta ya tano na ya mwisho nimeita kwa lugha ya Kiarabu al-khabarul hadif, habari yenye malengo, habari yenye makusudiwa. Mwandishi anapoandika aandike habari, nini malengo, nini natija, nini resulti. Kwa dakika chache nitajaribu kuizungumza mada hii, mtazamo wa Uislamu juu ya habari na usahihi wake. Nukta ya kwanza, nafasi ya wanahabari katika jamii. Kulingana na maneno matakatifu niliyoyasoma, Mungu anasema mimi nilikuwa sijulikani, nikawatuma mitume, ikawa ndiyo sababu ya mimi kujulikana. Hii ni dalili ya kwamba nafasi ya wanahabari katika jamii ni nafasi ya mitume wa Mungu. Kazi walioifanya mitume wa Mungu Ni kumtambulisha Mungu, ni kutambulisha maadili ya Mungu, ni kutambulisha Mungu anavyotaka watu wakae. Akawatuma mitume likai uraf. Kwa hivyo wanahabari nafasi yao wajitambue, nafasi yao ni nafasi ya mitume, kazi yao ni kazi ya utume. Wanahabari wajitambue ya kwamba Musa au Moses, Ibrahim au Abraham, Yahya au Yohana, Isa au Yesu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hao kazi yao ilikuwa ni kunakili habari za Mungu na kuzileta katika jamii. Kwa hivyo wanahabari watambue ya kwamba na wao kazi yao ni kuzisaka habari na kuzipeleka katika jamii. Kwa nini Mungu amemsifu Isa? Kwa nini Mungu amemsifu Musa? Kwa nini Mungu amewasifu mitume? Kwa sababu yale waliokuwa wanayanakili kutoka kwa Mungu, ambayo ni mambo mazuri ya kuendeleza jamii, walikuwa hawaendi kinyume na vile Mungu anavyotaka. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin. La ilaha illa Allah. Quran inatoa maelekezo, inamwambia Muhammad sallallahu alayhi wa ali ambaye ni mtume, inasema lau Muhammad angezua jambo la kuichafua jamii, la kuwasambaratisha watu, jambo tofauti na maelekezo ya Mungu, la akhadhna minhu bil yamin, tungemuadhibu, tungemuua, tusingemuacha Muhammad bin Abdullah. Kwa hivyo ndugu zangu wanahabari, kazi yenu mnayoifanya, mnafanya kazi ya Rusulullah, mnafanya kazi ya Anbiyaullah, mnafanya kazi ya manabii wa Mungu, mnafanya kazi ya mitume wa Mungu, mnafanya kazi ya rijaluddin, mnafanya kazi ya viongozi wa dini. Sisi viongozi wa dini siku za Ijumaa na Jumapili, Watanzania wamejaa misikitini, wamejaa makanisani. Wanapata nini? Wanapata habari kutoka kwa viongozi wa dini. Magazeti yenu mnapoyaandika, mnapotokea kwenye ma TV, mnapozungumza kwenye radio, mnatoa habari, mnawapa Watanzania. Kwa hivyo kazi yenu mnayoifanya haina tofauti na kazi yetu sisi tunayoifanya. Kwa hivyo mtambue ya kwamba mauqiukum, nafasi yenu ni nafasi kubwa, daraja lenu ni daraja kubwa. Napenda nakili maneno mazuri ya mmoja katika mashekhe wakubwa na wanawazuoni wakubwa, Habibi Umar bin Sumait. Ana maneno mazuri, anawazungumza watu wanaofanya kazi ya Mungu, watu wanaopeleka habari katika jamii. Anawaambia mitume, anawasifu vipi? Anamsifu Sayyidina Muhammad kwamba walmuballighu anillah ma amarahu bitablighihi li khalqihi. La ilaha illa Allah. Angalia maneno mazuri haya, kwamba kumbe hawa mitume, hawa watu wa Mungu, hawa kazi yao wanabeba habari ya Mungu wakaileta katika jamii. Na mimi ninaamini, na ndiyo imani yenu nyinyi nyote mliokuwa hapa, kwamba mitume wa Mungu wasiopungua 124,000, wakiwemo na mitume wakubwa kama niliyowataja, akina Ibrahim alayhimussalam, akina Musa, akina Isa, akina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hao wote mahubiri yao, maelekezo yao, habari zao walizozileta katika jamii zilikuwa ni habari za Mungu. Na Mungu siku zote habari zake, na maneno mazito haya na pointi muhimu, habari za Mungu zote alizozielekeza kwa watu, kwa imani yenu na imani yangu, zote zilikuwa ni habari za kujenga jamii.
Hakukuwa na habari zilizotoka kwa Mungu zikaja na mtume yoyote kwa jamii zikawa ni habari za kusambaratisha jamii, za kudhoofisha jamii, za kuua jamii, za kuigawa jamii. La, bali siku zote maelekezo na habari za mitume kwa watu na kwa wanadamu zilikuwa zikiwaunganisha na kuwaleta vizuri. Sitaki nitoke nje ya mada yangu, lakini kwenye kichwa changu hapa zinapita aya nyingi za Qur'ani takatifu na zinapita vile vile aya za vitabu vingine vitakatifu, vipi mitume walivyowahubiria na kuwapa habari njema watu waliokuwa hawana haki ya kukaa na watu wenye thamani mahala pamoja. Kwa ibara nyingine nzuri, vipi mitume wa Mungu walivyobeba habari njema kwa watu ambao jamii haina haja na watu kama hao, lakini mitume wa Mungu walikaa nao, waliwapelekea habari za kuwaleta pamoja na kuwafanya kitu kimoja na kukaa vizuri. Kwa hivyo, wanahabari, nafasi yenu ni kubwa mno, daraja lenu ni kubwa mno, kwa sababu daraja lenu halina tofauti na daraja la mitume wa Mungu na viongozi wa dini na watu waliokuwa wanabeba habari njema za Mwenyezi Mungu au za Mungu kuzileta katika jamii ya wanadamu. Na habari hizo zilikuwa haziwabagui watu kwa dini zao, kwa mitazamo yao, kwa itikadi yao, kwa madhehebu zao. La, yalikuwa ni mafunzo ya kuwaleta pamoja watu hao. Hiyo ni nafasi yenu wana habari. Kwa haraka haraka, nukta yetu ya pili ambayo nukta nyingine nitaziacha sitozisherehesha, ni nukta hii ya uhuru wa habari. Sisi kama viongozi wa dini tunakusudia nini tunaposema uhuru wa wanahabari? Hatukusudii uhuru wa wanahabari kuandika wanahabari wanachokiona wao. Yani chochote unachokiona basi unaandika. Chochote unachokisikia unaweza kukiandika, unaweza kukisema. Sisi tuna msemo unasema likulli maqamin maqal, kila mahala kuna maneno yake na kila jamii ina maneno yake, ina vitendo vyake, ina maneno ya kusemwa, ina maneno hayasemwi. Na hata hao wanaosema uhuru hawakusudii vile vile kwamba ni uhuru ambao hauna vigingi vyovyote, hauna vizingiti vyovyote. La, lazima kuna kuwa na mipaka fulani, mipaka hiyo haivunjwi. Hatukusudii kwamba wanahabari wawe huru, hatukusudii ya kwamba waandike kila wanachokiona, waandike pasi na mipaka. Lakini tunakusudia nini? Tunakusudia ya kwamba jamii wanayoishi wanahabari ni jamii ambayo ina watu. Watu wanaoishi sehemu hizo ni watu wana ada zao, ni watu wana mila zao, ni watu wana desturi zao, ni watu wana culture zao, ni watu wana mambo yao, wana mavazi yao. Sasa tunaposema uhuru wa kuandika, ni uhuru ambao unafuata taratibu za watu, mila za watu, mitazamo ya watu. Leo hii unapotaka kuichukua mila ya Bahrain au mila ya Kuwait au mila ya Uingereza, mila hiyo uilete kwa Watanzania, utawafanya Watanzania la ilaha ulai wala ilaha ula. Utawafanya si wa Tanzania, si Wazaramu, si Wanyamwezi na wala si Waingereza. Jamii inapokosa mila zake, inapokosa desturi zake, inapokosa ada zake, jamii hiyo haiwezi kusimama kisawasawa. Na ndiyo maana ukija katika maandiko matakatifu, Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya Qur'ani alivyokuwa akichunga jamii aliyokuwa nayo. Mtume ameishi kwenye jamii ambayo ilikuwa inawaabudu masanamu. Walikuwepo watu wanaabudu Mungu anaitwa Lata, Mungu anaitwa Uzza, Mungu anaitwa Manata, Mungu anaitwa Hubal, waungu wengi. Walikuwepo vile vile Manasara au Wakristo, walikuwepo vile vile Mayahudi. Lakini angalia ule uhuru wa taabir, uhuru wa usemaji wa mtume alivyokuwa akizungumza nao na kudili nao. Isome Qur'ani inavyowasemesha Wakristo. Qul ya ahlal kitab, ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa, enyi watu mliopewa kitabu. Hii ni kuonyesha uhuru wa kuabir, uhuru wa kusema, uhuru ambao hauendi kinyume na taratibu za society, za jamii ambayo unaishi nayo. Angalia Mungu na Qur'ani na mtume alivyowasemesha wanaoabudu masanamu. Wanaoabudu masanamu, wanaoabudu miungu ya kutengeneza kwa mikono yao. Anawaambiaje? Mungu anafikia mahala na mtume wake anatamka, anasema lakum dinukum waliya din. Yani Mungu na mtume anakiri ya kwamba kile kitendo cha kuabudu masanamu kwa sababu ni itikadi yao, ni imani yao, sawa, hiyo ni dini yenu, nyinyi abuduni, lakini vile vile muheshimu dini yangu ambayo naabudia mimi. Kwa hivyo unaona ule uhuru wa kusema, kumbe vile vile una mipaka yake, unachunga dini za watu, mitazamo ya watu, ada za watu. Sayyiduna Muhammad mwisho sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipofika Madina, akawakusanya Mayahudi, akawakusanya Wakristo, na wao wakakaa meza moja, wakatengeneza mikakati gani ya kuweza kupambana na mtu ambaye atakuja kuuvunja umoja wetu. Hii ni kuonyesha ya kwamba mtume hakuwa habari anazozitoa kwa jamii yenye mila tofauti, ada tofauti, mitazamo tofauti, ni kile anachokiona yeye. Alijaribu kuhakikisha kwamba anachunga na kubakisha itifaki ya jamii aliyokuwa anaishi nayo na anakaa nayo. Kwa hivyo tunaposema kwamba mwanahabari ana uhuru wa kuabir, ana uhuru wa kusema kile anachokipenda, ana uhuru. Uhuru huu ni upi? Ni uhuru huu wa kuwa na hikma, uhuru wa kuangalia hili nitakapolisema litaharibu mila desturi, hili nitakapolitamka umoja wa Watanzania waliokuwa nao tutausambaratisha, amani tuliyokuwa nayo, hili nkiliandika hili amani na kusifiwa Tanzania kwamba ni kisiwa cha amani, kisiwa hiki hakitokuwa kisiwa tena. Hii ndiyo maana ya uhuru wa kuandika. Nukta ya mwisho kulingana na muda ni nukta hii napenda niiseme, nukta ya niite nukta hii yani niseme ya mwisho niliyoiita alkatibu alwatani. Alkatibu alwatani, mwandishi mzalendo. Moja ya jambo muhimu mno la kuliangalia kwa makini ni mwandishi kuwa mzalendo, ni mwandishi awe mwandishi mzalendo. Mwandishi mzalendo ni yupi? Mwandishi mzalendo ni yule ambaye siku zote anawatakia familia yake, anawatakia watu wake, anaitakia jamii yake kuendelea, kusonga mbele na wala sio kurudi nyuma. Mwandishi atakapokuwa na nadharia hiyo, atakapokuwa na mtazamo huo, mwandishi huyo hatuandika hata siku moja habari ambayo itarudisha nyuma maendeleo ya Watanzania. Mwandishi Mtanzania ni yupi? Mwandishi mzalendo ni yupi? Mwandishi mzalendo ni yule ambaye Anatambua ya kwamba Tanzania ina utajiri ambao Mwenyezi Mungu ametupa, na utajiri huo haupo mahala pengine popote. Mwandishi mzalendo siku zote ataandika kwenye kuhakikisha vipi jamii ya Watanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu watafaidika na rasilimali hizo ambazo Mwenyezi Mungu amewapa, na wala hatoandika vitu ambavyo vinamtoa kwenye Utanzania wake wa kufaidika na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Lakini mwisho nirudie maneno niliyoyasema ya kwamba Tanzania katika vitu alivyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kinachoitwa amani, mshikamano, upendo, umoja. Semina hii imeandaliwa ni Mashia na imeandaliwa vile vile na katika walioandaa ni Waislamu wenzetu Ahlus Sunna BAKWATA kitengo cha habari. Mimi naamini huu ni ushindi mkubwa. Madhehebu za Kiislamu, Sunni na Mashia kukaa pamoja kuandaa jambo moja. Na nakumbuka mwaka jana tulikuwa na kikao kinafanana na hiki, lakini kilikuwa kinahusu maimamu wa msikiti, kimekuja kufunguliwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubairi kwenye mkumbi huu. Mimi nasema hili ni jambo kubwa kwa Watanzania. Hili ni jambo muhimu. Jambo hili limefutika katika nchi za wenzetu. Mwandishi Mtanzania ni yule mwandishi ambaye anaandika article, anaandika mambo ambayo yataenzi mahusiano haya ya umoja huu tuliouona na tunauona. Katika semina hii kuna wazungumzaji wa Kristo wapo hapa, maaskofu. Hili ni jambo kubwa na ni jambo muhimu kwamba kumbe Watanzania, Wakristo, Waislamu pamoja na madhehebu zao Sunni na Shia hawanyosheani vidole, wako pamoja katika semina zao, katika vikao vyao. Mwandishi mzawa, mwandishi mzalendo ni yule ambaye anaandika kuenzi jambo hilo, sio kulisambaratisha jambo hilo kwa kutokea vyombo vya habari kuanza kushambulia madhehebu mengine, watu wenye itikadi nyingine, kwa kuwakufurisha wale makafiri, wale mushirikina, wale watu wa nini sijui. Huyu si mwandishi mzalendo, si mwandishi Mtanzania. Na kwa kuwa mgeni rasmi yupo hapa, nadhania ujumbe wetu atakuwa ameupata vizuri, na tutafurahi ya unakili sehemu husika ya kwamba waandishi tunaowataka ni waandishi wenye vigezo hivi ambao waliboreshe jambo hili la kuweza kukaa pamoja na mahusiano mazuri, jambo ambalo ni tunu baadhi ya nchi limesambaratika, halipo tena. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala semina hii aipe nguvu, aipe taufiki, iwe ni chachu kwa waandishi wetu wa Tanzania, waandike mambo yaliyokuwa mazuri ya kulipeleka taifa mbele na kuupeleka umoja huu tuliokuwa nao wa Waislamu na Wakristo na wasiokuwa Wakristo na Waislamu kwa kukaa vizuri katika nchi na kuboresha amani na utulivu tuliokuwa nao. Na vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee matatizo yote tuliyokuwa nayo, atupe afya njema, atuondolee maradhi na mabalaa, na viongozi wetu wa nchi ambao wanatuongoza, Mungu azidi kuwapa hekima, busara, awape afya njema, waweze kutuongoza kwa busara na hekima na kwa usalama mpaka jahazi litakapofikia. Asanteni sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.